Lungu la kufungiwa michezo mitano, lakini pia kulipa faini ya takriban shilingi milioni 1 kwa kila moja. Tukasema isiwe tabu, tumfuate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tuchambue hii imekaaje kiufundi zaidi. Hamisi, kwa hiyo ndugu yangu,
Akwema Ngwale, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mungu anajalia kheri.
mambo yanaenda vizuri, tunaendelea kubukua vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kaka. Kama kawaida kaka, hizi ndo kazi zetu. Hatuna shughuli ndogo tunafanya. Wanune, wasinune, watupende, wasitupende, sisi tunafanya. Tumeapa kuifanya hii kazi, kuusemea mpira wa miguu mpaka siku tunaingia kaburini.
Sawa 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 bwana Kabwe, nataka tuanzie hapa kwenye lungu la Jonathan Sowah. Black Lion amekula kifungo cha mechi 5, lakini pia faini ya shilingi milioni 1. Kwa upande wako umeiona hii?
Yeah, nimeiona na kwenye upande wa kuizungumzia ni kwamba rungu aliloshushiwa Jonathan Sowah limestahili.
Zungumzia.
Anastahili kushushiwa rungu kwa sababu kitendo alichokifanya si cha kiuana michezo, si cha kiungwana.
Si cha kuongea.
Ya, na ni kitendo ambacho kiuhalisia hakiwezi kuungwa mkono na mwanamichezo yoyote, kwa sababu alichokifanya kiukweli kama sio kumhatarishia mchezaji mwenzake maisha, basi ni kumuumiza. Sasa mchezo wa mpira wa miguu hauruhusu watu kuwa mabondia au watu kuumizana, sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana hata ukitoka damu kidogo tu, damu ikidondokea kwenye jezi, umeona, unaambiwa uende ukabadilishe jezi, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, mchezo ambao kiuhalisia ni mchezo ambao ni wa kiungwana. Umeona? Hata kama damu imechemka kiasi gani, umekasirishwa kiasi gani, hujapenda matokeo kiasi gani, haimaanishi uwapige wenzako, uwatukane wenzako. Na ndio maana zimeweka sheria 17 na mwamuzi yuko kati anazisimamia. Sasa kwa sababu mwamuzi hakuona lile tukio na lilikuwa la haraka sana, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo bodi ya ligi na kamati zao walikaa wakaona bwana, lile tukio linafaa kuchukuliwa adhabu, wamechukua adhabu stahiki ambayo inamfaa Jonathan Sowah. Sijui umeelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu kiuhalisia tukio kweli lile tukio halikuadhibiwa na mwamuzi. Kwa kama halikuadhibiwa na mwamuzi, Jonathan Sowah halideserve kupewa lile rungu. Sijui umeelewa vizuri. Alistahili, na siku nyingine asirudie, kwa sababu akiachwa au tukimtetea kwa kufanya lile tukio, anaweza akafanya tukio baya zaidi ya lile na likaleta madhara. Sote tunaweza tukafanya nini? Tukamgeuka. Lakini akionywa kama hivi asirudie, au akiwa anaonywa kama hivi anakosa mechi 5, mashabiki na wenyewe inabidi wamseme, kwa sababu end of the day bila kumsema hawezi kubadilika. Hawezi kuona kama kuna eneo anaweza akaigharimu Simba. Inawezekana isiwe sasa, lakini huko baadaye atakapokuwa mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi, akifungiwa mechi 5 tayari anaigharimu timu, haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa kwangu mimi amestahili kabisa ile adhabu, na inapaswa kuwa fundisho kwake kwamba football ni mchezo wa kiungwana, wanapaswa kulindana. Nje ya mpira wa miguu kuna maisha. Umemuumiza yule chongo, mpira si ndio basi tena, si umeelewa vizuri? Kwa binafsi kwangu mimi siwezi kuunga mkono tukio kama lile, na bodi ya ligi walikuwa wapo sahihi kumshushia rungu.
Unadhani sasa kuna haja ya Jonathan Sowah kuchukua hatua, kwa maana ameonekana akizungumzwa pia sana na mashabiki, tabia yake si nzuri anapokuwa uwanjani. Kuna haja Jonathan Sowah kujitafakari mara mbili katika hili?
Kuna haja, lakini Jonathan Sowah ni mtu mzima, na my brother, tabia ni kama ngozi. Umeona hii ngozi ilivyo hii? Mimi ni mweusi, hata nifanye hivi hii haiwezi kubadilika. Si umeelewa vizuri? Hata nifanye hivi haiwezi kubadilika. Tabia ni kama nini? Ni kama ngozi. Ile ni tabia aliyokuwa nayo Jonathan Sowah. Hata wakati Simba wanamsajili kutoka Singida Black Stars, walimsajili akiwa na adhabu. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii alikosa kwa sababu ya kile ambacho alichowahi kukifanya akiwa Singida. Wakati anasajiliwa Simba Sports Club, tulisema, subira vizuri, kwamba Jonathan Sowah moja kati ya tatizo lake kubwa Ni nidhamu. Ni nidhamu, lakini ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, ana kipaji cha hali ya juu Jonathan Sowah. Yaani kwa maana ya mshambuliaji, Simba wampata mshambuliaji wa hadhi ya juu. Lakini kwenye eneo la nidhamu, hasa kwenye eneo la ukorofi ukorofi, ni mtata mtata. Umeona? Ni aina ya wachezaji kama ilivyokuwa kina Eric Cantona. Eric Cantona licha ya kuwa na talent kubwa sana akiwa kwenye klabu ya Manchester United, alikuwa ni mkorofi. Na ilibidi Sir Alex Ferguson amvumilie. Ni aina ya wachezaji kama vile wakina Mario Balotelli. Balotelli jinsi alivyokuwa mtata na nini. Kwa hiyo inabidi kuna muda umvumilie. Kama unaona bwana huyu mtu hawezi kunifaa, unaweza ukafanya nini? Ukaachana naye. Lakini kiuhalisia kwa maana talent, mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Lakini ndo hao aina ya wachezaji kama wakina Balotelli, wakina nani ambao kiuhalisia wameshapita kwenye mainstream kwa muda mrefu sana. Wapo wachezaji wengi ni watata. Jitu kama Diego Costa, umeona? Tata korofi, ni babe fulani hivi, umeona? Ndio mtu kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo watu kama hao pamoja na kwamba wana vipaji inabidi muishi nao kwa nini? Kwa tahadhari, kwa sababu kuna muda unaigharimu timu. Kwa hiyo yeye analiona na anajua kabisa amefanya makosa. Shida kubwa ipo kwenye kubadilika.
Shida kubwa hapo kwenye kubadilika.
Kwenye kubadilika kwa sababu kashakuwa mtu mzima na ishakuwa ni tabia yake, ishakuwa ni mazoea. Kaka, ni ngumu kubadilika, ni ngumu, ni ngumu.
Mnyama Simba anakwenda kupata athari gani kwa kukosekana kwa Jonathan Sowah kabla hatujakwenda kwa Alassane Kante?
Hakuna athari yoyote anayoenda kuipata Simba Sports Club kumkosa Jonathan Sowah. Hakuna athari yoyote.
Kabwe, kwa nini Kabwe?
Hakuna athari yoyote anayokwenda kuipata Simba Sports Club kwa sababu Simba wana washambuliaji watatu kwenye eneo lile la ushambuliaji. Yupo Suleiman Mwalimu, yupo Steve Desse Mukwala kwenye eneo lile la ushambuliaji. Lakini kama haitoshi, kwenye eneo lile la ushambuliaji bado ukiangalia Simba tangia imeanza msimu huu timu bado haijaseto kwenye lile eneo la ushambuliaji. Yes, Jonathan Sowah ndio mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye kikosi cha Simba, lakini rotation ni kubwa. Yaani mzunguko wa kikosi ulikuwa unaona ni mkubwa. Sowah kuna muda anaingia kipindi cha pili, kuna muda ndio anaanza anatolewa, bado na yeye hajawa katika kile kiwango ambacho alichokuja nacho akitokea wapi Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa sababu bado hajatengeneza huo umuhimu wa moja kwa moja, mimi sioni kama ni pigo la moja kwa moja, ila lakini of course nakubaliana nawe 100% ya kwamba ni mchezaji mzuri, ana kipaji, ana uwezo wa kuisaidia Simba pale ambapo anapohitajika, lakini umuhimu wake kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba bado haujadhihirika moja kwa moja, kwa sababu Simba imekuwa ikifanya rotation kwenye eneo la ushambuliaji.
Lakini rate yake ya kufunga ni kubwa Kabwe.
Leo atacheza Steve Desse Mukwala, kesho atacheza Suleiman Mwalimu, kesho kutwa atacheza Jonathan Sowah. Na ukiwaangalia Suleiman Mwalimu na Steve Desse Mukwala wana uwezo wa kusimama kama washambuliaji na wakafunga magoli, si umeelewa vizuri? Wana huo uwezo. Kwa hiyo Simba kwenye eneo la ushambuliaji mimi sioni kama kuna pigo lolote kumkosa Jonathan Sowah, ila siku atakapokuja kuwa muhimu, yani akawa ndio mchezaji wa kutumainiwa zaidi kwenye kikosi cha Simba, inaweza ikaja ikawaathiri baadaye kama asipobadilika. Lakini kwa hivi sasa sioni kama kuna athari yoyote, hakuna athari yoyote kwa Jonathan Sowah kukosekana kwenye hizo mechi, ila kwa sababu ni mchezaji wa Simba, wamemsajili, ni mchezaji mzuri, of course uwepo wake yeye kwenye timu kuna namna ambavyo ungeweza kuwasaidia pia Simba Sports Club.
Tukihamia kwa Alassane Kante, naye michezo mitano, faini ya shilingi milioni 1. Kwa upande wako alistahili pia?
Hakustahili.
Kwa nini Kabwe?
Hakustahili kwa sababu
Alionekana akamfanyia faulo Faisal Salum.
yes, alimfanyia faulu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni faulu ambayo binafsi mimi sikuitem kama reckless. Sio faulu labda ina madhara makubwa ambayo labda ingeweza kumhatarishia maisha labda Faisal Salum Feitoto Abdalla. Ni faulu ambayo kwenye mchezo wa mpira wa miguu kutokana na damu kuchemka mchezaji anaweza akaifanya. Na ndio maana mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu ambaye naye kafungiwa pia kimakosa, pia mimi naona kafungiwa pia kimakosa, aliona ile tukio na akaliadhibu kwa kadi ya njano. Kwa hiyo hapo tu tayari adhabu ilikuwa ishatoka. Ina maana mwamuzi si aliliona ile tukio, alivyoona ile tukio akamlima
Okay.
Nini? Kadi ya njano.
Kwani Kabwe, mchezaji akiadhibiwa kiwanjani kwa kosa fulani na kupewa yellow card au red card, kuja kufungiwa mara pili kuna tatizo?
Kuna tatizo. Sasa mwamuzi yuko pale kwa sababu ya nini? Mwamuzi yuko pale kwa sababu ya kutoa adhabu uwanjani. Nyinyi mnakuja tena kuhukumu tena huku nje kwa sababu ya nini? Yaani tayari mwamuzi kaishatoa adhabu uwanjani. Alafu nyinyi tena mnakuja kutoa adhabu nyingine huku ili iweje? Labda ingekuwa labda ni dangerous kweli, yani ile tukio la hatari ile kweli la mimi ningesema yes. Lakini lile tukio halikuwa la kutisha kusema kwamba labda linatisha kiasi ambacho kwamba yani kamati ichukue na ndii ifanye ichukue hatua na mwamuzi naye alichukua hatua kama ilivyokuwa labda kwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah tukio mwamuzi akuliona na kweli lilistahili red card. Sio vizuri? Na ndio maana kama mwamuzi akuliona kamati ilikuja kufanya nini? Kuhukumu. Lakini tukio ambalo tayari mwamuzi kalihukumu, hiyo mimi nakataa. Kwa mchezaji kuhukumiwa nakataa. Labda wangemhukumu mwamuzi, sio vizuri. Lakini cha kushangaza nimeona wamemhukumu mwamuzi na wamemhukumu na mchezaji. Sasa hiyo mimi hainiingia akilini. Sioni hapo kama kamati wamemtendea haki Alassane Kante. Sioni.
Hakustahili kuhukumiwa kwa kifungo hicho.
Narudia tena kwamba hakustahili kuhukumiwa kwa kifungo hicho kwa sababu muamuzi aliyokuwepo kwenye ule mchezo aliliona tukio na alilihukumu. Sijawahi kuona mahakama inahukumu kesi hapa, sio vizuri, alafu baadaye tena ukaenda kuhukumiwa na mahakama nyingine tena kwa kesi hiyo hiyo. Sijawahi kuona. Sio vizuri.
Ingekuwa hajaliona ingekuwa sawa.
Ingekuwa hajaliona na ni reckless foul, wana haki ya kumfungia. Sio vizuri.
Reckless foul inakuwaje hiyo unaizungumzia?
Foul ya hatari ambayo inahatarisha maisha ya mchezaji, yani kiuchezaji kwa kadhalika.
Ile nani?
Alimpiga buti, aina alimsukumizia kama yani mpira akamsukumizia na buti hapo hapo. Sio vizuri. Kitu ambacho Faisali yani haikumhatarishia maisha, akainuka akawa amepanic na yeye. Mwamuzi akaona, akaenda akamuonya kwa kadi ya nini? Ya njano, ili kuondoa huo. Hata mimi na kwa sababu kwa mfano mimi na tukiwa tunashikana hivi, tunashikana tukavutana vutana tukagombana, tukawa tunagombana hivi, sio vizuri. Kama mimi nikija kukushika nikaanza kukusukuma nikaanza kukutikisa kwa nguvu, wewe bila kunigusa kufanya chochote, mwamuzi atakuja kuniadhibu mimi. Ila tukianza kushikana tukaanza kupigana mimi na wewe, atakuja kutuadhibu wote.
Tukipigana.
Kwa sababu pressure ya mchezo inakuwa iko juu. Kumbuka ule mchezo mkubwa, pressure ya mchezo inakuwa iko juu, mchezaji kuna muda anashindwa kujizuia. Kwa hiyo mwamuzi ndio maana anaingia anasoma, anajua kabisa psychologically huyu mchezaji yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini kamati inahukumu kulingana na kile ambacho inachokiona. Mimi naona yani inahukumu kwa sababu za kihisia. Sio vizuri. Kitu ambacho sasa mimi nikiangalia kwa Kante hawajamtendea haki. Hata muamuzi Abdallah Mwenye Mkuu hawajamtendea haki, kwa sababu nimeona tukio ambalo wamemhukumu ni tukio la Jonathan Sowah ambalo hakuliona. Kwani kuna matukio mangapi yanatokea mtu huwezi kuyaona? Kwani lazima yaone yeye? Sisi tumepata faida ya kuliona lile tukio kwa sababu ya kamera. Mimi wakati tunaangalia mchezo pale, tuliona lile tukio. Lakini tumepata faida ya kuliona lile tukio kwa sababu ya nini? Ya kamera. Mnamhukumu vipi huyu mwamuzi?
Sawa sawa.
Kuna eneo kamati imeanza kwa pace ya juu. Yaani wanafanya pressing mpaka wanapitiliza kwa sababu ya kile ambacho kilichotokea msimu uliopita baada ya kina Mzee Mguto kuondolewa kwenye ile kamati kwa sababu ya kelele za mashabiki wa Yanga. Kama unakumbuka, sijui bodi ya ligi ijiuzuru. Kwa hiyo na wao wanafanya sasa hivi vitu kwa kuna ndii, yani kwa very harsh, kutaka kuapprove watu kwamba tunafanya kazi. Binafsi mimi naona hivyo. Bado hawafanyi kazi kwa uweledi ambao unastahili. Yes, kuna maamuzi, kuna vitu vingine wanafanya kwa usahihi, lakini kuna vingine wanafanya pasina usahihi. Tukio lingine la Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga kampiga kiwiko kweli nani? Anthony Mligo. Mwamuzi akaona ile tukio akamlima red card. Wao wakaenda kumfungia mechi 5 na kumpiga faini. Uliona wapi? Kaka, Kamati ni VAR. Sasa nataka niwape assignment kamati. Kama mwamuzi aliona tukio la Vitalis Mayanga akamlima red card. Kama mwamuzi aliona tukio la Vitalis Mayanga akamlima red card. Kama mwamuzi aliliona tukio la Alassane Kante na akampa njano, nyinyi mkaona kile alichokiamua mwamuzi hakifai, mkapindua yale maamuzi, mkatengeneza maamuzi yenu nyinyi. Tunataka tuone watu wakinyimwa magoli yao au mtu akidhulumiwa alama, basi kwenye kamati pia waende wakabadilishe. Kama hawaheshimu maamuzi ya muamuzi uwanjani, kama hawaheshimu maamuzi ya muamuzi uwanjani, mtu akidhulumiwa goli lake, mtu akidhulumiwa alama zake tatu, waende wakakae chini wakamrudishia alama zake tatu, ikiwezekana pia wamrudishie na yule aliyodhulumiwa goli wamrudishie pia, tuone, kwa sababu si hawaheshimu maamuzi ya uwanjani. Si mla vizuri?
Sawa sawa.
Maamuzi ambayo kamati wanapaswa kudili nayo ni maamuzi ambayo hayaonekani obvious, hajaonekana na mwamuzi. Si mla vizuri?
Sawa sawa, nimekupata vizuri.
Na inabidi uchunguzi ufanyike kweli kweli kujua kwamba inawezekana labda mwamuzi wa pembeni labda ndo aliona yeye akuhukumu, mwamuzi wakati alikuwa hajaona, mwamuzi wa pembeni achukuliwe hatua kuliko kumchukulia mwamuzi wakati hatua ikiwa lile tukio hajaliona.
Sawa.
Sisi wenyewe tumefaidika kwa marudio ya nini? Ya video. Na wao kuanzia sasa kama ni VAR watuambie, wao si VAR watuambie.
Hili la Alassane Kante kama limekuumiza Kabwe.
Sio la Alassane Kante tu, la Vitalis Mayanga limenikera kwa sababu naona haiwezekani.
Sawa sawa.
Kamati mbona inaendesha hizi issue kwa hisia zaidi kuliko uhalisia? Yaani wanaishi na ile pressure ya kwamba ile kamati na bodi ya ligi ya msimu uliopita watu walikuwa wanaipigia kelele, na Yanga walikuja kaipigia pigia kelele, hata kama ilikuwa inafanya baadhi ya kazi nzuri walikuwa wanaipigia kelele. Kwa na sisi tukisema tusifanye hivyo, tumeisha. Na sisi tuwe very harsh. Kwa hiyo naona kama wanafanya pressing sana, yani wamekuja haraka sana, wanataka kufanya vitu kwa haraka sana, kitu ambacho sio sawa. Kweli kuna maamuzi wanafanya vizuri, lakini kuna maamuzi mengine kiukweli wanafanya vibaya, ukweli usemwe.
Sawa sawa, tuhamie upande wa pili. Young Africans nao bwana wamepigwa lungu kutokana na pitch, lakini pia kuonekana akifanya baadhi ya vitu kwenye lango la goli pale. Vipi kwa upande wako, hii pia umeichukulia?
Ni ulozi tu, masuala ya kiulozi ulozi, kwa sababu ndio mpira wetu ulivyo. Ujue mpira wetu bila ulozi sometimes hauendi, mpira wa Afrika. Na Yanga kwenye masuala hayo tu, Yanga haiwezi kupita taarifa ya bodi ya ligi. Haziwezi kupita taarifa mbili tatu kama hawajapigwa faini kuhusiana na masuala ya ulozi. Yaani Yanga kwa ulozi na wao. Yanga wanapenda sana ulozi.
Yanga kwa?
Kwa ulozi. Hasa kama shabiki tu anaingia mpaka uwanjani na kadhalika. Na hao walinzi na wenyewe mpaka shabiki anaingia walikuwa wapi? Umeona? Asema kwa sababu ni mechi yao. Utakuta labda usikute ni mechi yao. Mechi na Coast hiyo. Ilikuwa Dodoma hiyo. Mechi na Coast usikute Yanga si ndio wengi.
Yanga wengi.
Kwa hiyo hata wale stewards wa Yanga ndio wengi, kwa wanamwachia aende. Uchawi tu, ushirikina, ulozi. Kwa sababu ile mechi iligota, ile mechi ilikuwa ngumu.
Mechi ilikuwa ngumu sana.
Ile mechi ilikuwa ngumu mpaka dakika ya 89 Dube sio anakuja kupiga chuma ile, sio dakika ya 88 ile. Umeona? Kwa hiyo na wao kwa sababu wanaamini ushirikina, waliamini ile mechi wamerogwa. Kwa hiyo shabiki akaona sintanie, labda kuna kitu kimefukiwa hapa. Kwa sababu hayo ndio maisha ya mpira wa Afrika hayo. Maisha ya kulogana. Ulozi ulozi.
Ndio yenyewe.
Na Yanga kwenye issue hiyo mimi nawavulia kofia, wamo Yanga. Taarifa mbili tatu utashangaa Yanga wamo. Pigwa faini. Umeona? Simba walikuwa wanafanya hivyo. Lakini kama sasa hivi wamepunguza punguza kidogo.
Ila Yanga
Ila Simba, maana Simba walishawahi hadi kuwasha moto katikati ya uwanja. Ila Yanga sasa hivi kwenye ligi ukiona tu taarifa ya bodi ya ligi tafuta Yanga wamo humo. Wapi wamepita mlango wa nyuma.
Yanga wamo wapi? Hawajapita geti hilo nani. Yaani sasa hivi Yanga kwenye issue ya ulozi. Wamebarikiwa sana. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa shabiki tu kuingia, kwa sababu alikuwa anatakiwa akataliwe. Anaingiaje kufanya? Kwa sababu kama ana kitu chochote cha hatari.
Alikuwa anazuiliwa.
Afikia vichwa. Ina maana kama ni alifikia vichwa, ina maana ni ushirikina huo.
Sawa sawa.
Hakuingia kwenda kumzuru mchezaji.
Sawa sawa bwana.
Waache tu ulozi bwana.
Young Africans
Waache ulozi.
wanakusikia kabisa.
Sasa kwani ukisikia mimi sinaambia ukweli, Yanga waache ulozi. Mashabiki hao walienda na ulozi wa nini? Kama ulozi ungekuwa na maana sana, si wangechukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Mbona mpaka leo Yanga hawajachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika wala Confederation Cup? Ulozi hauna maana.
Sawa sawa bwana, kabla nataka tuweke nukta katika hili tumalize na wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na ile taarifa ambayo Engineer Hersi ameizungumza kwenye kongamano lile. Ni kama watu wanasema Engineer Hersi, wapo wanaosema amefanya kitu sahihi kupresent vile, lakini kuna watu pia ambao wanakosoa. Wewe hotuba yake umeisikiliza vizuri na umeona kile ambacho amekizungumza, alistahili na yuko sahihi kwa kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi.
Kuna vitu viwili kwenye hotuba ya Engineer Hersi. Kuna vitu hivi inabidi hapa nitoe elimu na watu wavitofautishe. Engineer Hersi kama rais wa Yanga na shabiki wa Yanga huwa anaona fahari sana Simba ikipitia magumu. Sijui unanielewa, lakini Engineer Hersi kama shabiki wa Yanga, umeona, huwa anaona fahari sana Simba ikipitia magumu.
Uelewa vizuri?
Na yeye kama rais wa Yanga anafurahi Young Africans kufanya vizuri kuliko Simba kwa sababu ndio sifa zinazidi kuwa nyingi. Ila Engineer Hersi pale alikuwa kama rais na tuseme ni mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika AKA. Umeona? Na ile ilikuwa ni management summit zile, masuala ya utawala yale. Umeona? Kongamano kuhusiana na masuala ya utawala. Kwa hiyo alichokuwa ana kipresent pale ilikuwa ni changamoto zinazoukumba mpira wetu pamoja na vilabu vyetu barani Afrika. Sasa unajua shida ni moja. Shida ni kwa nini Simba? Shida ni kwa nini Simba ikiwa anajua Simba ni watani zao wa jadi, ni wapinzani. Simba vizuri eh? Kibaya zaidi Simba imehangaika kulitengeneza jina lao kimataifa, image yao kimataifa, kuonekana kwamba wana uweledi, wanaendesha mambo yao vizuri bila changamoto. Changamoto zinatokea ndio, lakini zinabaki kuwa changamoto za nini? Za ndani. Lakini mbele ya kadamnasi ya viongozi pale, watu wanaona bad governance ambayo anaipresent Engineer Hersi, rais wa Yanga, anasema kuhusiana na Simba, alafu kwenye vitu vizuri vizuri anaiongelea Yanga. Kuna muda nawaelewa mashabiki wa Simba, na waelewa viongozi wa Simba, kihisia hawawezi kujisikia vizuri. Mimi nawaelewa. Ila engineer alikuwa yupo sahihi kuzungumza kweli Simba kuna migogoro. Kwani uongo? Yaani ni ukweli kabisa kwamba Simba kuna migogoro. Yupo sahihi, na mfano aliotoa pale ulikuwa ni sahihi. Yupo sahihi kabisa. Si umeelewa vizuri? Shida ni hii, Simba na Yanga ni rivals sasa hivi wamekuwa yani ni wahasimu wakubwa. Kwa nini kwenye upande wa mazuri hakuzungumza pia na mazuri ya Simba? Kwa nini kwenye upande wa mazuri alizungumza kwa Yanga? Hata issue ya transformation, si umeelewa vizuri? Alizungumza mazuri kwa Yanga, ila Simba hakuzungumza kwenye upande huo kwamba ndo walikuwa waanzilishi wa issue ya transformation. Kwa nini hakuzungumza kwamba kwenda kwenye transformation Simba ndo walikuwa waanzilishi?
Lakini kwenye kurepresent issue ya transformation alizungumza namna ambavyo mfumo wa Yanga ulivyokuwa sahihi, ila kwenye issue ya ubaya wa issue ya masuala ya kiutawala alipresent Simba kama sehemu ya eneo ambalo lina utawala wa hovyo hivi sasa. Sasa ile inaharibu sifa pia ya wale viongozi waliopo madarakani kwa Simba, hata kama wana matatizo yao. Kwa aina ya mpira wetu sisi, ninachokiamini mimi, mashabiki wa Simba wanapenda wazungumze matatizo yao wao, wayamalize wao. Mashabiki wa Yanga wanapenda wazungumze matatizo yao wao, wayamalize wao. Lakini wewe wa Yanga ukienda ukiyaweka wazi, tena ukienda kuyaongelea kwenye summit kubwa kama ile, wanaona wewe unawafanyia nini? Unawafanyia fitna. Hawawezi kukubali.
Kuna watu wanasema kwamba Engineer Hersi amehuzunishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kuna uhalisia katika hili?
Engineer Hersi hawezi kuhuzunishwa na kile ambacho kinachoendelea Simba.
Hawezi kabisa.
Hawezi kuhuzunishwa. Engineer Hersi furaha yake au viongozi wa Yanga furaha yao ni kuona Simba inafanya vibaya.
Hiyo ndio furaha yao.
Hakuna kiongozi wa Simba atakayefurahi kuona Yanga wanapitia magumu. Furaha ya Simba ni kuona Yanga inapitia mabaya. Na ndio maana Engineer Hersi kwenye ile summit hakuzungumza mazuri ya Simba, alienda kuzungumza kitu ambacho kinachohusiana na ubaya wa Simba. Hawezi kufurahia hata siku moja mazuri yanayopitia Simba, ila hichi kinachoendelea sasa hivi Simba, mimi naamini Engineer Hersi anakifurahia, roho yake iko kwatu, anaona raha mwenyewe safi, hana shida. Na hivi Yanga inapita katika wakati mzuri, anajisikia raha, burudani kabisa. Kwa hiyo akaona kabisa ngoja niende nikawachape kabisa na hii nikawanyooshe. Umeona? Kwa hiyo sasa taswira aliondoka nayo viongozi kwenye ule mkutano ni kwamba Simba kuna uongozi mbaya wa hovyo hovyo.
Hiyo ndio picha ambayo imeonekana.
Picha ambayo imeondoka pale, watu wameondoka nao, viongozi wameondoka pale kwa sababu si kuna migogoro, ila Yanga kaenda pale kairepresent vizuri kwamba uongozi wao, structure nini, hata transformation wanaoendea wanaenda vizuri sana. Kaka, tusidanganyane, kaenda kuwanyoosha Simba pale, na kama karata basi kacheza karata dume kwa Yanga.
Hebu sawa hilo kwamba
Kama ni karata dume kaicheza kwa Yanga, alafu mrithi karata ile ya mrithi ile kaicheza kwa Simba, kwa maana kwamba Simba hana chochote. Simba kapigwa bao pale, kaenda kuwaweka wazi hivi, kawamanua hivi mwa mwa, kwamba uongozi wao kuna eneo hawana huo uweledi, huo ndio uhalisia. Na ndio maana unaona hata Mangungu kuna moja kati ya kituo cha redio alimuoji, inaonekana kabisa kwamba alimind. Simula vizuri, alimind kwa sababu kumbuka, tunaweza na ukweli uko hivyo, tunaweza tukazungumza yote humu ndani, ukiyatoa hapa ukayapeleka nje, na maana umeenda kumvua mwenzako nguo. Sisi wote tunafahamu kwamba uongozi wa Simba uko vizuri na nini, lakini tuongee ukweli, huwa wakitoka hapa wakienda nje wanaenda ku present kwamba ni viongozi wazuri na wanakutana na kina Gianni Infantino, na ndio maana Simba wakapewa mpaka nafasi ya kushiriki mashindano ya African Football League kama unakumbuka. Sio vizuri. Kwa hiyo ukienda kuwamanua vile kwenye uongozi wa kimataifa inaonekana kabisa kwamba hawa sio watu sahihi, watu sahihi ni hawa. Hata makampuni ambayo labda walikuwa wanataka kuwekeza, sio vizuri, kibiashara au kwa nini, yale ya international yanaamini kabisa okay, sehemu salama pa kuwekeza ni Yanga, sio wapi, sio Simba, kwa sababu uongozi wa Simba una migogoro. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ukivaa hisia za mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wanachoumia kwa klabu yao kwenda kumanuliwa nje na kuweka wazi kwamba uongozi wao mbaya, kuna fursa zile za udhamini kimataifa nayo kuna muda inaondoka. Alafu Yanga kusifiwa, ina maana kila kitu kinaenda kwa Yanga na kadhalika, unaelewa kwamba Engineer Hersi amefanya nini, amewakosea. Lakini alichokirepresent pale kwa uongozi wa Simba ni kweli uongozi wa Simba una migogoro na una matatizo, huo ndio uhalisia na haujakaa sawa. Lakini pia hata Yanga wenyewe pia na wenyewe ni kwa sababu wanafanya vizuri.
Siku wafanya vibaya.
Siku akifanya vibaya, ile hati waliopewa pale ya uwanja ule, yale maswali yataulizwa pale, Mlisema wiki mbili pale ujenzi unaanza, sijui vitu gani vitu gani, mbona hujaanza?
Utajua mwenyewe.
Sijui kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo kiuhalisia hata Simba wenyewe wakifanyaga vizuri huwa hawahoji. Kwa hiyo hata na Yanga wenyewe sasa hivi wanafanya vizuri, hawawezi kuhoji chochote. Kwa hiyo hata wao pia wana mapungufu yao, na ndio maana mpaka leo hii hawana uwanja wa mazoezi.
Sawa sawa.
Umeona, mpaka leo hii wanahangaika kuhusiana na facilities za timu, wanakodisha. Kuna baadhi ya vitu vingi havipo kwenye uwazi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Simba wanasema kama wewe ni rais wa klabu ya Yanga, kwa nini usinge present matatizo yanayohusu labda klabu yako au klabu zingine? Kwa nini huku? Kwa hiyo watu wanaamini katumia utani wa jadi na ule uhasimu waliokuwa nao Simba na Yanga kuichafua Simba.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana, tuweke nukta kwa leo.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana bwana.
Tuko pamoja.